Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports. Kubwa hii leo ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club imefanikiwa kuipata saini ya beki wa Al Hilal ya Sudani Shaiboub Sharaf Eldin kwa mkataba wa mwaka mmoja. Simba imetumia mtandao wao wa Instagram kama kawaida yao kutoa picha za mchezaji huyu akisaini pembeni ya mjumbe wa bodi ya klabu hiyo Abdalla Salim alimaarufu kama Try Again. Usajili wa beki Sharafu ni mwendelezo wa klabu ya Simba kutambulisha usajili wake msimu huu kwa kutumia mitandao ya kijamii ya Instagram na Twitter. Wakati mashabiki wa Yanga wakicheka kwa kuona picha za kina Jonas Mkude, John Bocco, Meddie Kagere, Aishi Manula na wengine kibao zikitolewa kila siku kuanzia saa 7 mchana, mabosi hao wa Msimbazi wakaona ngoja wawafanyie surprise babu kubwa, na hii leo wamefanya usajili mkubwa kabisa kutoka katika klabu ya Al Hilal ya nchini Sudan. Juzi walianza kwa kubipu kwa kumtangaza beki wakati kutoka Singida Kenndey Wilson Juma na kuwafanya Yanga wakejeli kuwa watani zao wameishiwa, lakini jana mchana mabosi hao waliamua kufanya kweli kwa kushusha majembe mapya mawili kutoka nje ya nchi. Kwanza wamemleta kiungo anayemudu, pia kiungo Mbrazili Tairone Santos da Silva ambaye wanajiandaa kumsainisha mkataba wa miaka 2 kwa ajili ya kuvaa uzi unaoachwa na Mganda Juko Mushi. Da Silva ambaye ni kiungo mkabaji lakini pia akiwa na ubora wa kucheza kama beki wa kati, jana ametua nchini kuja kumalizana na matajiri hao. Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram na Twitter wa Simba jana walitoa picha ya beki huyo mrefu akiwa ameshika tiketi ya ndege sambamba na tabasamu zito akiashiria kuanza safari ya kuja nchini, huku klabu hiyo ikiandikwa kwa fupi inasubiri jina kamili. Taarifa zaidi kutoka ndani ya klabu ya Simba zinasema kuwa kiraka huyo anakuja kupitia ushawishi wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mo Dewji, ambaye kupitia kamati maalum ya usajili imefanikisha kuletwa kwa kiungo huyo aliyekuwa akicheza Uniclinic Atletico Club ya kwao Brazil. Aidha, Simba pia iliamua kumvuta kiungo mshambuliaji mmoja matata kutoka Al Hilal ya Sudani tayari kumsainisha na pia mkataba wa miaka 2, naye akiwa amefichwa hotelini hapo. Mtazamaji wa Kidani Stars, usisahau kusubscribe, lakini vile vile kama umesubscribe usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ambako tunajulikana kama Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.